Mtazamaji wa 69 Media, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo siku hii ya leo mnyama Simba atakuwa nyumbani katika uwanja wa KMC hapa Mwenge, ambapo wenyewe mashabiki wa Simba wanatamba na kutembea kifua mbele wakisema kwamba katika uwanja huu wana bahati ya kuondoka na alama zote tatu muhimu, na siku hii ya leo wanakutana na wenye uwanja wao. Hapa nazungumzia KMC, watoto wa Kinondoni, watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni, watoto wa mjini Kino Boys. Mbele yangu hapa nipo na shabiki wa Simba ambaye yeye mapema kabisa amejitokeza hapa katika uwanja huu wa KMC kwenda kushuhudia timu yake itafanya nini ndani ya dakika zote 90 baada ya mchezo wa mwisho kuvuna alama tatu muhimu dhidi ya Mashujaa kule Kigoma. Mwana Simba, habari yako?
Njema kabisa dadangu, habari za siku?
Safi, mzima wewe?
Alhamdulillah, kama unavyoniona mambo ni mazuri kabisa.
Ndio.
Tunatabasamu wana Simba, hatuna pressure yoyote. Tumekuja kuangalia game hapa, tunasema sisi ni uwanja wa nyumbani kwa sababu ndio uwanja ambao tumeuchagua na uwanja ambao ni mzuri tangu tumeanza ligi unatupa matokeo.
Ndio.
Nafikiri ni mechi moja tu ambayo hatujapata matokeo ya kuridhisha, tumepata sare dhidi ya Coastal Union. Lakini mechi zote tumefanya vizuri hapa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi matarajio yangu kwamba tunaendeleza pale pale tulipoishia.
Mnaendeleza pale pale mlipoishia. Kinondoni KMC sio timu ya kubeza, ni timu ambayo inashiriki katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ukitazama katika msimamo ule wa ligi hawapo katika nafasi mbaya, wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana experience. Kwako wewe kama mwana Simba, kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba kwamba siku hii ya leo hapa unaovuna alama tatu mbele ya KMC ambao na wao kupitia katika afisa habari wao wanakuambia leo hii mtaziacha alama?
Ni kweli kabisa KMC ni timu nzuri kwa sababu ukiangalia hata nafikiri mechi za KMC tangu ipanda ligi kuu kwanza haijawahi kupata matokeo kwa Simba. Ile ishawahi kupata sare. Na tushawahi kupata sare pale uwanja wa Benjamin Mkapa ilitoka 2-2. Kwa hiyo natarajia kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu na wao wanataka matokeo. Ila Simba kwa kikosi ambacho tunacho tunajivunia nacho kwa sababu ni wanapambana mpaka dakika ya mwisho. Na ndio maana tunasema hii ni damu changa ambazo huwa zinafanya kazi, wanajituma. Sio kama ile timu ambayo tulikuwa nayo msimu uliopita, tulikuwa yani ukishafika dakika 80 70 hujapata matokeo, je ndio imeisha hiyo. Lakini sasa hivi tunasema haishi mpaka iishe, maana mpaka dakika ya mwisho. Wewe mwenyewe ulishuhudia kule Kigoma kule kwa Mashujaa. Simba ilipambana mpaka dakika ya mwisho na mwisho wa siku tukapata goli kabisa, goli la dhahabu ambalo limefungwa na striker mrefu kuliko goli nani Desi Mkwara. Kwa hiyo una maana mwisho wa siku hapa tunakuja nyumbani lazima tupate matokeo, na matokeo tunayapata mapema tu. Mimi nakwambia KMC nakufa hata dakika 45 hazijaisha, tushapata matokeo hata goli mbili tayari.
Ndio.
Kwa sababu nikiangalia kikosi ambacho tunacho, unaye Deborah Fernandez, yuko pale Wakajefa, wachezaji ambao wanajituma sana. Ateba uwanja ambao pia alianza kufunga hapa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo una maana game itakuwa ni nzuri sana.
Ndio.
Yuko pale Awesu Awesu ambao anawajua sana KMC. Kwa hiyo mwisho wa siku Simba kama sisi tutapata matokeo mazuri kabisa tena kipindi cha kwanza dakika 45.
Awesu Ali Awesu anaenda kukutana sasa na waajili wake wa zamani.
Yes.
Unafikiri anaweza kuonyesha game iliyokuwa tough ni yenye kuchangamka kiasi hicho?
Tena yeye mwenyewe
KMC wenyewe wanakuambia atatulia, watamtuliza.
uzuri hata jana ameongea akakwambia kwanza niko Simba Sport Club, kwanza ninapata raha sana nikiwa Simba Sport Club. Kwa hiyo KMC yeye mwenyewe akasema lazima nikafunge angalau goli mbili ili waelewe kwamba mimi ni mchezaji muhimu kiasi gani ambao ametoka KMC amekuja Simba Sport Club ambao ni timu kubwa Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi najua kabisa kwamba Awesu Awesu akipata nafasi atafanya kile ambacho tunakitarajia si wana Simba. Na kitu ambacho alikifanya hata ukiangalia mechi na Mashujaa alifanya kazi kubwa sana. Inatakiwa tupate wachezaji wenye impact kama hiyo. Maanake kona inaenda haraka, mtu anaweka mpira, hamna kubembeleza, hamna kulaza. Pale pale unapopata chance tufanye kazi tumalize. Kwa hiyo mimi niwaambia KMC hapa wameyakanyaga kama alivyosema msemaji wetu Ahmed Ali kwamba wao ni mama mwenye nyumba, sisi ni wapangaji, si ndio? Ni mama mwenye nyumba. Kwa mama mwenye nyumba atabakia kuwa mama mwenye nyumba tu. Mpangaji ataendelea kulipa pesa ili aendelee kumanage pale kwenye kulipia pango ili aendelee kuishi pale. Kwa hiyo maana yake sisi ile kodi ambayo tunailipa pale kwa mama mwenye nyumba inabidi tupate matokeo. Hiyo ndo furaha yetu sisi.
Mashabiki wa Simba mnaonekana kufurahi zaidi na kutembea kifua mbele baada ya mtani wenu kudondosha alama tatu muhimu mbele ya Azam.
Na hicho kitu tulikuwa tunakiomba sana kwamba mtani aache pointi popote, kwa sababu unajua tulikuwa tunakaa na mashabiki wa Yanga wanakwambia bado pointi 5. Mwisho wa siku unaambia wewe unasema pointi 5 umeipita Simba, na wakati hiyo kiporo hujakicheza wewe unahesabia ni pointi 5.
Kama tungekuwa tunaenda na matokeo namna hiyo, manake watu wangekuwa wanachukua ligi hata kabla ya kucheza game. Mwisho wa siku yamewakuta juzi hapa. Sasa wanaanza kukwambia oh, si bado pointi 2, si bado nini. Hakuna, hii ndio mpira na huu ndio utamu wa mpira. Unaona kama sasa hivi hapa ligi ndio imependeza sasa. Manake sasa hivi ni ngandu kwa ngwandu. Yaani wewe ukiachia tu mwenzako anapita. Kwa hiyo na wao sasa wameona kumbe kufungwa ndo kuko hii kunauma. Nilikuwa nawaangalia ndugu zangu, rafiki zangu wakina Kodi Yanga, wanakwambia kumbe kufungwa kunauma namna hii. Wamekuwa wapole. Sasa mwambia tulieni, kuleni ice cream kidogo kidogo. Na uzuri umepewa ice cream moja, yani goli moja huwa lina machungu sana.
Ndio.
Sisi tushakubali kwamba Yanga walitufunga goli 5 tukayaacha. Hata juzi tumecheza game nzuri sana na mtani wetu. Lakini mwisho wa siku imetokea mistake, watu wakijifunga wamepata pointi 3.
Ndio.
Lakini hatuwezi kuwalaumu wachezaji, na ndio maana tumesema yale yamepita, tuendeleze pale tulipoishia. Na ndio maana tuendelea kumanage vizuri na leo tutapata matokeo mazuri kabisa dadangu.
Katika mitandao ya kijamii Young Africans waliazimisha mabao 5-1. Kibu Denis mwaka mmoja bila kufunga goli.
Mimi niseme kabisa kwamba kuazimisha magoli 5 kwa Yanga kumfunga Simba, huo ni kitu ambayo hakijawahi kutokea katika kizazi hiki. Ndio maana wamefanya hivyo. Yaani ni kama unaona ilikuwa ni maajabu sana kumfunga Simba goli 5-1. Ni kitu ambao hakutegemeaga. Yaani ukiona mtu ana kienzi kitu, ujue kile kitu kina thamani kubwa sana kwake. Kama tunavyomwenzi Mwalimu Nyerere, kwa sababu alifanya makubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo na wao wanapoienzi Simba wanaona kama wanaikabei, kumbe wanaienzi kwa mazuri, kwa sababu wanajua hii ni timu kubwa ambayo imefanya makubwa sana Tanzania. Lakini sisi imekuwaje tumekuja kufunga goli 5-1? Na ndio maana walikuwa jana wanafanyaje? Wanafurahia. Kwa hiyo wanaendelea kutubrand sisi bila wao kujijua.
Ndio.
Wanaona kama wanatucheka, lakini kumbe wao wanatubrand sisi kwa sababu wanatupongeza, kwa sababu ni timu kubwa ambao wao hawakutegemea kama watakuja kuifunga. Mbona sisi tulishawahi kuwafunga goli 5? Tulishafanya sherehe yote? Hakuna. Msimu 2010, 2011 12 tuliwafunga goli 5. Hatukuwahi kufanya kitu chochote, lakini wao wanaweka na mabango, maana wanaibrand Simba Sport Club.
Leo KMC anakufa ngapi hapa?
Leo mimi hapa matarajio yangu Keifia anakula 4.
Anakula 4.
4 kabisa.
4 unaziona.
Naziona sio naziona, yani 4 kabisa.
Una mwana nani akifunga?
Pale yuko Ateba, alafu kuna John Charles Ahoua na kuna mwingine Deborah Fernandez Mavambo.
Ndio.
Sawa. Alafu kuna nyingine atakuja kufunga huyu nani Mkwara.
Steven Desse Mukwala.
Yes, kwa sababu ataingia kipindi cha pili najua.
Ndio.
Kwa hiyo mimi matarajio yangu, uzuri wa Simba sasa hivi yoyote anaweza kafunga. Unamwona Kapombe anaenda kule kama forward. Hatari sana.
Simba ya ubaya ubwela.
Simba ya ubaya ubwela. Na watu hawakujua maana ya ubaya ubwela ni nini. Ndio huu unaendelea. Yaani mpaka msimu unaisha ni ubaya ubwela.
Shukrani sana mwana Simba.
Mimi nikushukuru sana dadangu. Nikukaribisha pia uje utazame game, baada ya game tutatafutane alafu tuangalie nilichokisema.